Silas Kishalule ni mwanasayansi huru na ni daktari bingwa.
Karibu mtazamaji wetu wa kipindi cha Wanasayansi Huru wa Dunia. Leo mara nyingine tena tumepata muda wa kuendelea kujifunza mambo mbalimbali yanayohusu sayansi, tafiti pamoja na maisha yetu ya hapa duniani na hata baada ya maisha haya. Na nianze tu kwa kukupongeza kuungana pamoja nasi, lakini niendelee kusema na wewe kwa habari ya tafiti za kisayansi ambazo zinaendelea kwa sasa na ugunduzi mpya ambao umebaini ya kwamba mwanadamu huyu anaishi katika mwili, lakini yupo mwingine anaishi katika ndani ya mwili wa binadamu. Yuko mwingine anaishi ndani ya mwili wa binadamu. Katika matukio yanayotokea hospitalini kwa wagonjwa mbalimbali ambao kitaalamu yanaitwa near death experience, yaani uzoefu karibu ya kufa, ambao ni eneo jipya la utafiti wa kisayansi. Eneo hili jipya la utafiti wa kisayansi unaojulikana kama near death experience umefungua mlango kwa wanasayansi kufanya tafiti zilizokuja kubaini ya kwamba yupo mtu anayeishi ndani ya mwili wa binadamu. Lakini matukio haya pia ambayo yanajumlisha wagonjwa kufa na kufufuka katika mazingira yaliyopo hospitalini ya matibabu yamebaini mambo mengine mengi. Moja kati ya vitu ambavyo vimebainika katika utafiti wa matukio haya ya near death experience au uzoefu karibu ya kufa ni pamoja na tafsiri ya neno kifo. Maana hapo awali wanasayansi walikuwa wakiamini ya kwamba kifo ni mwisho wa maisha ya mwanadamu, lakini kupitia matukio haya kumeleta tafsiri nyingine ya kwamba kifo si mwisho wa maisha ya mwanadamu, bali ni tukio ambalo mwanadamu anatoka katika mwili huu
Reported viewing themselves from above. It said that some of those in the Berlin study were left feeling as though
anaingia katika ulimwengu mwingine ambao watu wenye mwili huu hawawezi kuingia au kuishi. Kwa hiyo wanasayansi wamekubaliana na maandiko ya neno la Mungu katika Biblia ya kwamba mwanadamu ana maisha ya sehemu mbili, ya hapa duniani ambayo anategemea mwili huu, lakini yapo maisha mengine baada ya kufa, yule mtu wa ndani anatoka ambaye ataishi katika ulimwengu mwingine. Leo ninataka nikupeleke katika baadhi ya tafiti ambazo zimeonekana kuendelea kufungua ufahamu wa wanasayansi na watu mbalimbali. Karibu uungane nami katika tafiti hizo. Daktari Geoffrey Long, mtafiti ambaye ni daktari bingwa wa magonjwa ya kansa, oncologist, alifanya utafiti wa wagonjwa zaidi ya 1,100 na katika utafiti huo akachapisha kitabu kinachoitwa Near Death Experience: The Evidence for Their Reality. Kwa maana katika kitabu hichi alikuwa anajaribu kuthibitisha uhalisia au ukweli wa matukio ya near death experience. Katika kitabu chake hiki cha Evidence for Their Reality, mwanasayansi huyo Dr. Jeffrey Long katika utafiti wake huo anabainisha ya kwamba katika wagonjwa wengi waliokufa na kufufuka katika mazingira ya hospitali, Ni asilimia 17 tu kati yao wamepitia uzoefu karibu ya kufa, yani near death experience. Na anasema ya kwamba uzoefu huu umetokea kwa wagonjwa wa rika na kada zote, kuanzia watoto mpaka watu wazima, lakini pia imekwenda kwa wanasayansi, madaktari bingwa na wasio mabingwa, imekwenda kwa viongozi mbalimbali wa dini na watumishi wa mbali wa dini, imekwenda mbali zaidi ikahusisha Wakristo au watu wenye imani mbalimbali na pamoja na wale wasioamini kabisa ya kwamba yuko Mungu. Lakini daktari bingwa Pim van Lommel, ambaye ni daktari bingwa wa moyo au cardiologist, amekuja na utafiti ambao umebaini kwamba kwa hivi karibuni matukio yanayohusu uzoefu karibu ya kufa, ya near death experience, yameongezeka sana katikati ya jamii zetu, na hii imetokana na ukweli ya kwamba kuboreka kwa matibabu ya kisasa yanayotoa huduma za dharura za watu wanaokaribia kufa au waliopata ajali ya kuumia vichwa imesababisha kuongezeka kwa watu wanaoendelea kuishi baada ya matukio haya ambayo hapo awali yalikuwa haipo hivyo, hivyo kuendekeza kuleta kwa ongezeko la matukio ya near death experience. Lakini tafiti zilizofanywa hivi karibuni katika nchi za Marekani pamoja na zile za Ujerumani umebaini ya kwamba 4% ya watu wote katika nchi za magharibi wana uzoefu karibu ya kufa, yani near death experience. Hii ni sawasawa na watu milioni 9 kule Marekani, milioni 20 nchi za Ulaya, milioni 2 nchi za Uingereza. Kwa hiyo inakadiriwa ya kwamba takribani idadi hiyo ya watu watapitia hali hii ya uzoefu wa karibu ya kufa. Dr. Pim van Lommel, ambaye pia ni daktari bingwa wa magonjwa ya moyo, yaani cardiologist, katika utafiti wake anaandika chapisho lililopewa jina la The Continuity of Consciousness, yaani ufahamu usio na mwisho. Na katika dhana yake hii ya ufahamu usio na mwisho amejikita katika uthibitisho wa kisayansi ambao umekuja kubaini kupitia tafiti zake za wagonjwa waliopata shambulio la kusimama kwa mapigo ya moyo. Katika chapisho lake hili la The Continuity of the Consciousness, yaani ufahamu usio na mwisho, Dr. Pim van Lommel anabainisha kwamba tafiti nyingi zilizofanywa kwa wagonjwa waliopata shambulio la kusimama kwa mapigo ya moyo ambao walikufa na baadaye kufufuka linaonyesha ya kwamba tafiti zote zinaleta majibu na mahitimisho yanayofanana. Hii inaleta na kufungua macho na akili za watafiti kubaini ya kwamba matukio ya near death experience au uzoefu karibu ya kufa si matukio ya kuendelea kuachwa bila kutolewa majibu ya kisayansi. Dr. Jeffrey Long anaandika katika tafiti yake ni kwamba sasa kidaktari na pia kwa kutumia akili kwamba ni kitu kisichowezekana kwa mtu aliyepoteza fahamu kuja na taarifa zilizo sahihi zinazoeleweka kiakili na kimantiki. Katika kipindi ambacho ameripotiwa amekufa, ndipo anakuja na ripoti ya kwamba kipindi hicho alikuwa na ufahamu ulio mkubwa na mzuri zaidi kuliko ule aliyokuwa nao akiwa katika maisha ya kawaida. Dr. Jeffrey Long katika tafiti yake ya wagonjwa 1122 aliweza kuwahoji waweze kulinganisha uzoefu wao, jinsi ambavyo ufahamu wao ulikuwepo kabla na ufahamu wao ulivyo wakati huu. Na zaidi ya hapo, zaidi ya wagonjwa 835 ambao ni sawasawa na asilimia 74.4 walisema ya kwamba walipokuwa wamekufa na kupitia uzoefu wa karibu ya kufa, walisema walikuwa na ufahamu na hali ya kujitambua iliyo kubwa na nzuri zaidi kuliko walivyokuwa katika maisha ya kila siku wakiwa na mwili huu. Katika utafiti wake, Dr. Jeffrey Long anasema ya kwamba moja kati ya matukio ambayo yanatokea kwa wagonjwa wengi sana wanaopitia uzoefu karibu ya kufa ni kwamba wagonjwa hawa hujiona wanatoka nje ya miili yao, kitu ambacho kinawafanya waweze kuona, kusikia vyote vinavyoendelea kufanyika wakati wao wamekufa. Lakini zaidi ya yote wanakuja na ukweli kwamba wanajiona wanatoka na kuelea wakiwa juu ya miili yao pasipo wenye kuonekana. Hivyo Dr. Jeffrey Long anasema wagonjwa waliokufa na kufufuka baada ya kupata shambulio la kusimama kwa moyo na kupata uzoefu wa kutoka ndani ya miili yao walipokuwa wamekufa, waliweza kuelezea vizuri zaidi jinsi ambavyo madaktari na wauguzi walivyokuwa wakitoa huduma ya dharura juu yake ya kuokoa maisha yake baada ya kufufuka. Naye mtafiti mwingine wa Near Death Experience, yani uzoefu karibu ya kufa, Dr. Michael Sabom, yeye alifanya utafiti wa kwanza kabisa wa kuonana na wagonjwa ana kwa ana, na yeye aliwagawa wagonjwa katika makundi mawili. Lengo la utafiti wake ni kulinganisha usahihi wa taarifa ambazo wagonjwa hawa wanazitoa wanapokuwa wamekufa katika kupewa huduma za dharura na madaktari.
Have a feel of your hands, Rachel.
Katika kundi la kwanza aliwachukua wagonjwa wote
Basically a high blood pressure in the lungs.
Rachel's condition stops her from absorbing enough oxygen, and it's eventually fatal.
ambao walipitia shambulio la kusimama kwa moyo au mapigo ya moyo, yani heart arrest,
The only cure is a lung transplant.
She was diagnosed with that 3 years.
ambao walipata uzoefu wa karibu ya kufa,
Horrible wait came to an end.
When the phone rang at home, I knew straight away.
yani near death experience, lakini pia walitoka nje ya miili yao, yani out of body experience. Kundi hili lilihojiwa ilieleze kwa jinsi lenyewe linavyofahamu nini kilitokea wakati alipokuwa amekufa. Na baada ya kuwahoji na kutoa hizo taarifa, Dr. Michael Sabom, cardiologist huyu, alilinganisha na kundi lengine lililotoa taarifa kama hizo ya matibabu ya dharura waliokuwa wakipewa wakati wamepata shambulio la kusimama mapigo ya moyo, yani heart arrest. Lakini kundi hili lilikuwa halina uzoefu karibu ya kufa na wala halina uzoefu wa kutoka nje ya miili yao. Majibu ya tafiti yake yalionyesha kwamba wagonjwa walio kwenye kundi la waliopata shambulio la kusimama kwa mapigo ya moyo wakapata uzoefu wa karibu ya kufa na kutoka ndani ya miili yao, walikuwa na uwezo mkubwa Wa kuelezea kiusahihi yale matibabu ya dharura ya uokoaji waliokuwa wakipewa wakati walipokuwa wamekufa, kuliko kundi lile la pili ambalo halikuwa na taarifa sahihi juu ya tukio la kupewa huduma za dharura za uokoaji wakati walipokuwa na kufa. Hii inaonyesha ya kwamba matukio ya near death experience au uzoefu karibu ya kufa na kutoka ndani ya miili yao ni matukio yanayotupa taarifa zilizo halisi zenye taarifa za kina na za kweli, kwa sababu wagonjwa hawa wanakuwa wanaona kabisa kile kinachotokea. Lakini utafiti huu wa Dr. Michael Sabom umelinganishwa na utafiti aliofanya Dr. Penny Sartori, ambaye yeye naye alichukua mbinu hizo hizo za kitafiti kwa kuyagawa makundi hayo hayo kama vile Dr. Michael Sabom alivyoyagawa. Na katika utafiti huu Dr. Penny Sartori alikuja na hitimisho ya kwamba wagonjwa waliopata shambulio la kusimama kwa mapigo ya moyo, waliokufa na kufufuka, wakiwa katika kundi la wale waliotoka katika miili yao na uzoefu karibu ya kufa, walikuwa na uwezo mkubwa wa kushangaza wa kueleza usahihi wa jinsi walivyokuwa wamekufa walipokuwa wakipewa huduma za dharura za uokoaji, kuliko kundi la pili ambalo walikuwa wamekufa na kufufuka, lakini hawakuweza kupitia uzoefu karibu ya kufa wala kutoka katika miili yao. Hawa walikuonyesha uwezo mdogo na walitoa taarifa zisizo sahihi, tena wakati mwingine walikuwa wakioteaotea tu. Tafiti hizi zinatuonyesha ya kwamba matukio yanayoelezewa na wagonjwa wanaopitia uzoefu karibu ya kufa ambao wanatoka ndani ya miili yao ni taarifa sahihi tena za kina, sio taarifa za kubeza kisayansi. Daktari mwingine Dr. Kenneth Ring, ambaye amefanya utafiti mkubwa sana katika kundi la wagonjwa walio vipofu. Yeye alikusanya wagonjwa vipofu 31 walikuwa na uzoefu wa karibu ya kufa, yani near death experience. Katika wagonjwa wa 31, 10 kati yao walipoteza sifa za kuendelea na utafiti, wakabaki wagonjwa 21 walioendelea na utafiti, lakini 14 kati yao walikuwa ni wagonjwa vipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mama yao. Na katika wagonjwa hawa 14 waliozaliwa vipofu toka tumboni mwa mama yao, 9 kati yao waliweza kupitia uzoefu wa kufa na kufufuka, lakini na kutoka katika miili yao. Nao walisema ya kwamba walipotoka katika miili yao walishangaa kuwa na uwezo wa kuona, si kama walivyokuwa wamezaliwa, lakini waliporudi katika miili yao walipoteza tena uwezo wa kuona. Dr. Jeffrey Long anasema katika tafiti zake hii ya kwamba maelezo ya wagonjwa walioweza kuwa vipofu toka kuzaliwa kwao na wengine upofu walioupata baada ya kuzaliwa, pamoja na maelezo ya watu waliokufa wakisema walikuwa na uwezo mkubwa tena mzuri wa kuona zaidi kuliko uwezo wa kawaida unapokuwa katika mwili huu. Ni maelezo ambayo Dr. Jeffrey Long anasema ya kwamba hayawezi kuelezeka katika sayansi na ufanyaji kazi wa ubongo wa sasa, ya kwamba mtu amekufa lakini alikuwa kipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mama yake, lakini aliweza kuona vizuri na kuelezea matukio yaliyotendeka wakati wa kupewa huduma za dharura Za uokoaji wake. Hii ni taarifa ambayo inazidi kuwachanganya wanasayansi, maana mgonjwa huyo huyo alipokuja kufufuka alipoteza uwezo wake mwingine tena wa kuona, jambo ambalo limefanya wanasayansi kuendelea kutafiti kwa kina nini maana ya matukio haya ya uzoefu karibu ya kufa. Dr. Jeffrey Long anaendelea kunukuu matukio ya baadhi ya wagonjwa waliopitia uzoefu wa karibu ya kufa wakati walipokufa na kufufuka, unaonyesha uwezo wao wa kuona ulikuwa ni mkubwa ajabu kuliko uwezo wa kawaida wa kuona, ambapo wanasema ya kwamba waliweza kuona rangi nzuri sana na vitu vyote vilikuwa na rangi nzuri yenye kuvutia mno, na walisema ya kwamba uwezo wao wa kuona ulikuwa ni mkubwa. Waliweza kuona vitu vya karibu, lakini pia waliweza kuona vitu vya mbali, na waliweza kuona umbali wowote walioutaka, maana walikuwa kama kamera ambayo ilikuwa ina uwezo wa kuvivuta vitu vya mbali na kuvileta karibu kabisa pasipo wao wenyewe kujijua, ili mradi tu wanatamani kukiona kitu hicho. Lakini uzoefu mwingine unaonyesha kwamba watu hawa walikuwa na uzoefu usio wa kawaida wa kibinadamu. Waliweza kuona vitu vya mbele, vya nyuma, kushoto, kulia, juu na chini kwa wakati mmoja, uwezo ambao binadamu wa kawaida hana. Yeye huona mbele kwa wakati mmoja, akitaka kuona nyuma, kushoto au kulia, ni lazima ageuke na kupoteza kuona upande mwingine. Lakini wao waliweza kuona pande sita zote kwa wakati mmoja, uwezo ambao ni mkubwa ambao watafiti wamelipa jina la 360 vision, uwezo ambao mwanadamu wa kawaida anayetumia macho haya ya damu na nyama hawezi kuwa nao. Hebu ninaomba ufuatane nami katika tukio hili ambalo litakuendelea kukufungua akili yako na ufahamu wako, la binti huyu ambaye alikuwa kipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mama yake na hata sasa bado ni kipofu, lakini alipata uzoefu huu wa karibu ya kufa, na tumsikilize jinsi anavyosema.
I've never seen anything, no light, no shadows, no nothing. A lot of people ask if I see black. No, I do not see black. I do not see anything at all. And in my dreams, I don't see any visual impressions. It's just taste, touch, sound, and smell.
Sijawahi kuona kabisa, na watu wengi wananiuliza kama ninaona mwanga au giza, lakini sioni kitu chochote kabisa. Hata katika ndoto zangu ninazoota sioni chochote zaidi tu ninaweza kwenye ndoto kushiriki, kugusa, kunusa, kuonja, hata kusikia, lakini sioni.
I had a skull fracture, concussion, neck injury, back injury, leg injury, and I was dead for 4 minutes.
Nilipata ajali iliyonisababishia kupasuka fuvu la kichwa, shingo, mgongo pamoja na mguu, na nilikufa kwa muda wa dakika 4.
Thing that I discovered was my body, and I felt very detached from it.
Nilijiona nimetenganishwa na mwili wangu.
The one doctor said, "Well, it's a pity now that she could be deaf as well as blind because there's blood on her left eardrum." And then the female doctor said, "Well, we don't even know if she's going to survive this coma."
Niliweza kuwasikia madaktari waliokuwa wakinihudumia wakisema ya kwamba atakuwa kiziwi Kwa maana moja ya sikio lake limejaa damu. Lakini daktari wa kike alisema hatuwezi kuwa na uhakika kama mtu huyu atapona.
It's still a very emotional thing when I talk about this because there was a point at which I could bring forth any knowledge I wanted to have. And it was like this place was where all knowledge was.
Bado hata sasa ninapata hisia kali sana ninapofikiria yale niliyoyapitia kwenye uzoefu huu, kwa sababu niliweza kuwa na uelewa na elimu yoyote niliyokuwa nataka kuwa nayo. Ni sehemu ambayo kuna kila aina ya maarifa ambayo mtu angetaka kuwa nayo.
I do know that there are many people who are going to be skeptical and who don't understand and who don't believe what I say, but I know what I experienced, I know what I saw, I know what I heard, I know what I felt. And so I just leave it at that.
Najua watu wengi watakuwa na mashaka na uzoefu wangu na wengine hawataelewa, lakini binafsi ninajua ninachopitia, nilichokiona na nilichokuwa nacho uzoefu. Kwa hiyo hicho ndicho ninachoweza kueleza. Dr. Pim van Rommel anaendelea kusema katika tafiti yake hii ya Continuity of Consciousness ya kwamba utafiti wa matukio ya uzoefu karibu ya kufa, yani near death experience, umeweza kubainisha mapungufu makubwa yaliyokuwepo katika elimu ya udaktari, yani medical, pamoja na elimu ya utendaji kazi wa ufahamu, yani neurophysiological, ambapo yameonyesha mapungufu makubwa ya mahusiano yaliyokuwepo katika utendaji kazi wa ufahamu, lakini mahusiano kati ya ufahamu na kumbukumbu kwa sehemu moja, na mahusiano kati ya ufahamu na ubongo kwa sehemu nyingine ya pili. Maana Dr. Pim van Rommel anazidi kuhoji ya kwamba inawezekanaje mtu kuripotiwa kwamba ana ufahamu mzuri zaidi kipindi ambacho ubongo umepoteza uwezo wake wa kufanya kazi, yaani pale mtu anapokufa na kuonekana ya kwamba mtu yule ametoka nje ya mwili, yani out of body experience. Jambo hili linazidi kumfanya Dr. Pim van Rommel aendelee kuhoji, yawezekanaje hata kipindi ambacho utendaji kazi wa ubongo umesimama, yaani kipimo cha EEG kinaonyesha flat, bado mtu huyu anasema ana uwezo mkubwa na zaidi wa kufahamu na kujitambua kuliko alivyokuwa kawaida. Pamoja na hayo, Dr. Pim van Rommel anazidi kuhoji ya kwamba hata vipofu toka kuzaliwa tumboni mwa mama yao wanaripoti kuona vizuri zaidi wanapokuwa wamepitia uzoefu karibu ya kufa na kupoteza uwezo wao wa kuona pale wanaporudi katika miili yao wakati wa kufufuka. Dr. Pim van Rommel anaendelea kusema kwamba elimu ya sasa ya kimaumbile ya ubongo pamoja na mahusiano ya ufahamu unaotetewa na madaktari wengi na wanasayansi wengi na wanasaikolojia wengi na wanafilosofi wengi ni elimu iliyopungua au isiyojitosheleza katika kueleza matukio ya uzoefu wa karibu ya kufa. Na matukio na elimu hiyo ya uhusiano wa kimaumbile ya ufahamu na ubongo Haiwezi kuelezea kwa nini mwanadamu baada ya kufa, kipindi ambacho ubongo haufanyi kazi, ndiyo anaweza kusema ya kwamba anaona, anasikia vizuri sana kuliko alivyokuwa katika mwili wa kawaida. Kwa hiyo Dr. Pim van Lommel, cardiologist, daktari bingwa huyu wa magonjwa ya moyo, anasema sasa kupitia tafiti tunazo sababu nzuri zaidi za kisayansi kusema ya kwamba ufahamu wetu hautegemei utendaji kazi wa ubongo, maana yako matukio mengi yaliyothibitisha ya kwamba wagonjwa wengi wamepitia uzoefu wa kuwa na ufahamu mzuri sana kipindi ambacho ubongo ulisimama kufanya kazi wakati wanakufa, hivyo kuja na sababu za kutosha kwamba hakuna uhusiano wa moja kwa moja wa uwepo wa ufahamu na utendaji kazi wa ubongo. Hivyo Dr. Pim van Lommel, daktari bingwa moyo, yani cardiologist, katika hitimisho lake la utafiti wake wa jumla wa matukio haya ya near death experience, yani uzoefu karibu ya kufa, anasema uzoefu wetu wanadamu ulio mzuri haupo ndani ya ubongo na wala haujafungwa ndani ya ubongo. Kwa maana hiyo hauzuiliwi na ubongo. Hivyo ufahamu kama haupo kwenye ubongo, basi ubongo unaratibu tu matukio ya ufahamu, lakini ubongo hauzalishi ufahamu wa mwanadamu. Dr. Pim van Lommel anaendelea kusema ya kwamba hitimisho ya utafiti huu wa matukio ya karibu ya kufa na uelewa juu ya uhusiano uliopo kati ya ubongo na ufahamu ni muhimu sana kwa sisi kama wanadamu na wanasayansi kuelewa nini maana ya maisha na maana ya kifo. Maana ni jambo lisiloweza kuzuilika kuhitimisha kwamba tutakapokufa katika mwili huu, ufahamu wetu wa kujielewa utaendelea kuishi katika ulimwengu mwingine. Hii ina maana ya kwamba wanasayansi leo wamekuja kuthibitisha ya kwamba kile kilichozungumzwa na Biblia, maandiko matakatifu ya Mungu, kwamba uko ulimwengu mwingine ni kweli. Hivyo Dr. Pim van Lommel katika utafiti wake huu uliopewa tuzo kubwa la kisayansi umebainisha kwamba kifo ni mwisho wa mwili huu, bali tutaendelea kuishi na kuwa na ufahamu wa kujielewa katika ulimwengu mwingine. Dr. Pim van Lommel anasema kwenye utafiti wake huu kwamba watu wengi waliopitia uzoefu karibu ya kufa, yani near death experience, wamepoteza hofu juu ya kifo, maana kwao kifo sio mwisho wa kila kitu, bali maisha yanaendelea katika njia nyingine. Na kwa mujibu wa watu wengi waliopitia uzoefu karibu ya kufa, wanasema kifo si kitu chochote, bali ni njia tofauti ya kuendelea kuwa na ufahamu ulio bora na mzuri zaidi na ulio juu ya muda pamoja na nafasi. Ina maana kwamba unakuwa kila sehemu kwa wakati mmoja, maana haupo tena Ukiwa umefungwa ndani ya mwili. Na anaendelea kusema ya kwamba kifo kimebadilika kuwa si kifo, bali ni mfumo mwingine wa maisha. Kwa hiyo ninajaribu kukuambia maneno haya ili wewe ndugu msikilizaji wangu na ndugu mtazamaji wangu upate kufahamu maneno haya ya kwamba wanasayansi wameendelea kufanya utafiti na kubaini ya kwamba kile walichokuwa wanakipinga zamani kuhusu maneno ya Mungu, kwamba maneno hayo ni kweli. Na kama ni kweli, basi ni lazima kama wanasayansi na wanadamu tuendelee kuangalia ni wapi ambapo tuliacha ukweli wa neno la Mungu. Maana japo sayansi imechelewa kubaini ukweli huu, na sasa sayansi inaungana kabisa na maneno matakatifu yaliyoandikwa kwenye Biblia. Ni ukweli usioweza kupingika ya kwamba sayansi ilichangia kupotosha watu wengi pale sayansi ilipokataa kumtambua Mungu, pale sayansi ilipokataa kutambua ya kwamba yako maisha mengine baada ya kufa, pale sayansi ilipokataa kusema ya kwamba yuko mtu anaendelea baada ya kufa. Lakini leo wanasayansi wanakuja na utafiti ambao unageuka kabisa na kuthibitisha kile walichopinga kwenye neno la Mungu. Hivyo ni kuombe, kama bado haujafa, basi bado haujachelewa. Yaangalie mahusiano yako na Mungu aliyekuumba, uyaweke vizuri. Angalia mahusiano yako na Yesu Kristo, maana ni hakika sayansi pamoja na viongozi wa dini wameungana pamoja kusema kweli, uko ulimwengu mwingine ambao wenye mwili huu hawataishi, bali yule atakayetoka katika mwili huu ataendelea na maisha. Ungana nami katika vipindi vingine vya Wanasayansi Huru. Usiache kusubscribe channel yetu ili kutuunga mkono, lakini pili, kuwa wa kwanza kupata taarifa pale tunapozituma katika mtandao. Asanteni, na Mungu aliyeziumba mbingu na nchi na kuachilia akili kwa wanasayansi kufanya utafiti awabariki wote.